Maono yanaboresha, yanaongeza, yanaimarisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tulizungumza wiki iliyopita ilikuwa ni bidii. Kila wakati maono yako mahali fulani, pana bidii, pana bidii. Mtu yoyote mwenye maono, mwenye picha ndani yake, mtu yoyote mwenye mimba, huwa kuna bidii. Kwa hiyo maono yanaleta bidii, diligence. Hilo jambo la kwanza ambalo tulisema wiki iliyopita Jumatatu, na tukatumia reference ya Yohana sura ya 4 mstari wa 31 hadi mstari wa 30 na ngapi? 35. Tuko hapo eh? Yeah, hiyo ndio iko reference. Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake, mimi ninacho chakula msichokijua. Ninacho chakula msichokijua. Sasa niliwafundisha wiki iliyopita ya kwamba iko chakula ambacho wanafunzi walikuwa wakijui ni chakula gani. Kwa sababu definitely walikuwa wanavifahamu vyakula vyote ambavyo vilikuwa vinafahamika kwa wakati ule, vilikuwa vinalika kwa wakati ule. Sasa anavyowaambia mimi nacho chakula msichokijua, unafikiri Bwana Yesu alikuwa anamaanisha kitu gani? Niliwafundisha wiki iliyopita. Maana yake nzuri ni kwamba there is something that is feeding me. Kuna kitu kinanilishaga mimi ambacho kinaondoa appetite ya kawaida hii. Ya appetite ya kimwili ya kawaida, ila kuna kitu kinanilisha mimi. Kwa hiyo chakula alichokuwa anakisema Bwana Yesu ni picha aliyokuwa nayo, sawa? Chakula alichokuwa anawaambia wanafunzi wake ni picha aliyokuwa nayo. Ile picha ilikuwa inamlisha. Utagundua ya kwamba mtu yote mwenye picha ndani yake iko peke yake ni chakula kinampa nguvu kwenda mbele. Kama jinsi ambavyo ukila chakula cha kimwili unapata nguvu za kufanya kazi, ndivyo ambavyo maono yanaweza kuwa ni chakula ambacho kila wakati ukitazama, kila wakati ukikumbuka, kila wakati ukirefresh kwa kuyasoma tena, yanakupa nguvu mpya. Kwa hiyo mtu yote mwenye maono, mtu yote ambaye tayari kuna picha ndani yake ya kufika mahali fulani, nilikwambia ni mtu mwenye bidii sio ya kawaida. Naomba nirudie mambo kadhaa hapo kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 31 hadi mstari wa 35. Aha. Mstari wa 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki. Kwa sababu walijiuliza maswali wakasema, au kuna mtu amemletea chakula ambacho sisi hatukijui, tofauti na hiki ambacho tunaenda kununua mjini. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikafanyaje? Nikaimalize kazi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa picha aliyokuwa nayo ndani, niimalize kazi. Mstari unaofuata, amsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Neno lile lile ambalo Mungu alimwambia Ibrahimu, inua macho yako tazama nchi, mapana yake, marefu yake, ni lile lile, inueni macho yenu myatazame. Anajaribu kuambia kitu gani? Matokeo tayari yako tayari, mashamba yamekuwa meupe. Maanake mtu mwenye picha ni mtu anayevuna. Mtu mwenye picha ni mtu anayevuna, kwa sababu mashamba ameshakuwa meupe. Yesu anaambia wanafunzi wake, laiti mngeinua macho yenu msingekuwa busy hata na chakula hiko, msingeenda hata mjini. Kuna mtu angewaletea chakula kwa sababu ya ile conviction ya hiyo picha mlionayo ndani. Very important. Huwezi kuwa na bidii kama una picha ndani yako. Wewe ni mwinjilisti Bahati Mwakatuma, unataka kesho vijiji vyote vinavyozunguka hii Kahama, kwa sababu uko hapa, kwa sababu uko hapa Bahati, kwa sababu uko hapa Kahama, kila kijiji kisikie Injili. Na inawezekana, ila mpaka uwe na hiyo mimba ndani, mpaka uwe na hiyo picha ndani. Utaanza kuomba Mungu afungulie milango ya vyombo. Si mtu ana picha bwana, ataanza kuomba Mungu amuinulie wasaidizi wa hatima. Utaenda kutafuta majina ya vijiji vilivyopo.
Ndio, utaenda kuuliza kwenye kata mbalimbali, naombeni vijiji, majina ya vijiji, hilo tu wanakupa, wanaanza kuviombea kwa conviction. Mungu badilishe hivi vijiji, Roho Mtakatifu jidhihirishe kwenye hivi vijiji. Mimi nakwambia siku moja utaondoka hapo, utafanya jambo ambalo utadhani ya kwamba ungepata matokeo kama hayo, lakini nakujaje? Kwa conviction ya ile picha ambayo unayo ndani. Niliwaambia wiki iliyopita, hata maombi unayoomba, bidii ya maombi ulionayo inaamuliwa na picha unayoitazama mbele. Mtu mwenye picha ndogo ana bidii ndogo sana. Kulazimishwa, kusisitizwa, mambo kurudiwa rudiwa ni ishara kwamba kuna mahali huoni. That's why unalazimishwa. Unajua mtu anayelazimishwa ni mtu ambaye hajaona kitu, si ni sawa? Huo ndio kweli. Na nikawaambia wiki iliyopita, nilitumia mfano mmoja ambao niliusoma kwa kitabu cha Mwalimu Mwakasege. Anasema watu hao wa mashindano ya kuogelea, ni hao watu wa mashindano ya kuogelea waliwe kuulizwa siku moja, kwa nini pakiwa na ukungu hamwezaki kuogelea vizuri? Kwa nini pakiwa na ukungu hamwezi kuogelea vizuri? Hawa watu wa mbio za kuogelea majini. Wakasema hivi, pakiwa na ukungu tunakuwa hatuoni kile kialama kile cha mwisho ambacho ndo ushindi wetu. Ukifika pale wa kwanza unakuwa ndo mshindi. Kile kialama kile kimark ambacho ndo kinaamua ushindi wako. Kinaamua ushindi wako. Hatunakuwa hatukioni, sasa kimefunikwa na ukungu. Kwa ndio maana waga tunakata tamaa, kwa sababu kile ndo nguvu yetu. Yaani kale ndo nguvu yao yani. Na nikawapa mfano mmoja wiki iliyopita ya kwamba ukiwa unaenda mahali ambako upafahamu, si unajua waga ni mbali. Yaani kama wewe ni mgeni hapa, kama ndo mara yako ya kwanza unapelekwa Muhungura, ni mbali. Ni mbali. Lakini kama unapafahamu ni karibu mno. Mungu anataka ufahamu kesho yako imebeba kitu gani, sawa eh? Alafu utaona haiko mbali. Utakuwa unaomba kwa sababu unajua haiko mbali. Utakuwa unafunga kwa sababu unajua haiko mbali. Hiyo ni muhimu sana. Mnakumbuka nilizungumza pia kwenye kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Kuna mtu alikuwa na bidii na Mungu. Alikuwa anaandikia barua makanisa yake. Zile barua mpaka leo kwa sababu ya bidii yake zimekuwa Biblia. Inabidi Mungu amtie moyo Paulo. Kama hizi barua ulizokuwa unaziandika hizi. Watasoma vizazi vyote vinavyokuja mpaka nitakaporudi. Haya, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Hilo ambalo kwa ajili yake ameshikwa na Kristo ndo picha, ndo maono. Anaposema si kwamba nimekwisha kufika, ni kwa sababu akiangalia matokeo alionayo na picha anayoiona ya kesho yake, anaona kabisa matokeo hayo sio yenyewe. Ndio, mimi nisikize kwa makini, nisikize mimi kwa makini. Unaweza kujua ya kwamba matokeo ulionayo hayaendani na kile ambacho unakiona mbele. Unaweza kujua. Hii haihitaji Roho Mtakatifu aje chumbani, hii haihitaji malaika aje chumbani. Unaweza kujua mwenyewe. Unaweza kujua mwenyewe. Akasema hivi, si kwamba nimekwisha kufika. Maana Paulo anasema mpaka hapa nawaandikia ninyi wa Filipi, sijafika bado, wala sijawa mkamilifu. Ukamilifu, na neno la kwanza ni perfection na excellence. Wala sijafikia kwenye ubora wa mwisho uliokusudiwa. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba na picha, na ile picha ni tafsirije? Kuna jambo ambalo kwa hilo ameshikwa na Kristo, anaona halijakamilika bado. Angalia mstari wa 13. Anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Yaliyo mbele ni kesho, yaliyo mbele ni maono, yaliyo mbele ni picha iliyobeba tafsiri ya kusudi la mtu. Anasema mstari wa 14, unaona kila mtu mwenye picha mbele yake ana hiyo kitu, na kaza mwendo. Anayekaza mwendo ni mtu aliyeona mbele. Niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Hayo ni maono, ni picha. So very important. Lazima uwe na picha ndani yako. Wewe sio mtu wa hasara duniani. Na Mungu atembeagi na watu vipofu. Akianza kutembea na wewe tu ataanza kuonyesha baadhi ya mambo. Iwe ni kwa njia ya ndoto, kuna namna tu utaanza kuonaona baadhi ya vitu yani. Kwa sababu Mungu hawezi kutembea na mtu kipofu.
I tell you the truth. Mungu atembei na kipofu. Utaanza kuonaona baadhi ya vitu tu ambavyo vinakuonyesha kwamba kuna kesho ya tofauti ninayo. Utaanza kuviona. Na niliwaambia wiki iliyopita kwamba kuna aina mbili za maono. Aina ya kwanza ya maono ni Paulo anasema siku ya asi maono yatokao mbinguni. Kwa hiyo there is a vision from above. Kuna maono yatokao mbinguni straight. Matendo 26:19. Alafu aina ya pili ya maono ni maono unayotengeneza kama mazao ya matumizi mazuri ya akili yako. Niliwaambia wiki iliyopita Mungu alimpulizia mwanadamu pumzi akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo maana yake nafsi ni matokeo ya pumzi ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema iko roho ndani ya mtu na pumzi ya Mwenyezi huwapa nini? Kwa hiyo ile akili inaweza ku create pictures. Na Mungu akaangalia akasemaje, oh yeah, this is good. Ikapita. Ni muhimu sana uwe na maono, uwe na picha kwenye eneo la uchumi, uwe na picha kwenye eneo la huduma. Ni muhimu ka balance. Balance kila upande. Lazima uone kitu kwa habari ya uchumi wako. Hata kama ni mhubiri wa Injili, lazima uone kitu kwa habari ya uchumi wako. Lazima uone kitu kwa habari ya ndoa yako. It needs vision. Watu wakuu hawaanzi kutongoza ndio wapate mke. Watu wakuu wanaanza kuona. Sawa eh? Ndio maana anapenda kutafuta binti aende kwa anaenda kumwambia picha alionayo. Hao ndio watu wa maana, sio nachelewa sana. Poteza muda duniani kabisa. Watu wakuu unaenda na picha, unaambia kwa jinsi ninavyojiona na kule ninakokwenda unafiti. Unafiti. Na niwaambie ukweli, wanawake wanapenda kusikia hivyo kwa sababu wanajua huyu ni mwanaume halisi. Yeah. Ila na siku tatu na kuota, unajua sasa atasema majini mahaba. Sasa na majini mahaba huyu. Unaweza kumtia binti wa watu hofu. Lakini ukimwambia kule na kwenda kule, nimeona we ni binti pekee hapa kanisani unayefiti na hiyo kesho. Naona bidii yako inanifurahisha. Ndio mambo ya kuongea na binti. Na nikwambie vijana wengi wanaonaga aibu kuongea na mabinti kwa sababu hawana lugha, hawana maneno ya maana. Ndio maana anaenda kuogopa. So, kwa sababu ana akili zile za kidunia. Lakini giant ambayo limeshajikoki rohoni, lina picha ndani. Unamwogopa binti, unamwogopa anaenda kuwa mke wako, unamwogopa nini sasa? Unamfuata kwa ujasiri, unamwambia jo, hello dada fulani, ndio furahi kuona. Okay, karibu tukae. Nakumbuka hiyo siku na mama nikaanza kuchana mistari, kaanza kuongea mambo yenye weight. Mama naye hakuwa mbali, anatupa maswali ya maana kweli. Ya. Nakumbuka swali moja aliniuliza akasema hivi, mimi nakuona unafanya vitu vyote kwa usahihi na unafanya vizuri na kwa bidii. Mimi kazi yangu itakuwa ni nini? Kwa sababu naona kama unafanya kila kitu vizuri, mimi nahisi kwamba sitakuja kuwa na kazi. Inabidi umjibu vizuri kwa sababu ndo wachungaji wanaogopa kwa mambo hayo. Unaweza kushangaa kesho mchungaji anakoma na mzee wa kanisa tu, wako naye muda wote. Au mchungaji muda wote yuko na shemasi. Sasa anataka apate uhakika. Nikamjibu, nikamwonyesha. Akaridhika. Yes. Lazima uwe na picha kabla ya kuoa. Lazima uwe na picha kabla ya kuwa na uchumi wa baraka. Tusidanganyane. Tusitiane moyo hapa. Nikipata mtaji, nikipata kazi, pata kwanza picha kwanza. Pata kwanza picha, mengine yatafuata. Mimi nawaeleza kitu ambacho na uhakika nacho. Where there is vision, you will have provision. Kama kuna maono mahali, ugavi utakuja hapo. Ni jambo la muda. Beba picha ndani yako tu. Jambo la pili, tupige hatua kwa sababu ya muda. Sitaki mwe mnakaa hadi saa 3. Jambo la pili ni ubora. Ubora au ukamilifu. Kiingereza tunasema excellence. La kwanza tumesema diligence, la pili ni ubora au ukamilifu. Ubora au ukamilifu. Mahali popote penye maono pana ubora na pana ukamilifu.
Ubora na ukamilifu ni matokeo ya mtu kuwa na picha ndani yake. Huwezi kuwa bora kama una picha ndani yako. Ili uwe mtu bora lazima uwe na picha ndani yako. Mtumishi wa Mungu Bishop Dag Heward Mills aliwahi kusema kitu fulani kwenye kitabu chake kimoja ambacho amekiandika, kinaitwa, kina title ya The Art of Leadership. The Art of Leadership. The Art of Leadership. Unaweza kukitafuta, of course ninacho ofisini kwa lugha ya Kiingereza, lakini nafikiri kwa wale ambao wanaweza kununua kwa Joakim ni Sanaa ya Uongozi. Sasa nisikilize. Alisema hivi, a good leader must strive to have the highest level of quality and perfection in all areas. Bishop Dag alisema hivi, a good leader must strive, must strive. Neno strive maana yake ni kuhangaika, pambana, jitahidi, jibidishe. Must strive to have the highest level of quality and perfection in all areas. Kiongozi mzuri lazima apambane, lazima ajitahidi kuwa na kiwango cha juu kabisa cha ubora kwenye kila eneo. Kiongozi mzuri lazima apambane, lazima ahangaike, lazima ajibidishe kuja na kiwango cha juu kabisa cha ubora kwenye kila eneo. Sasa mtu mwenye maono ni mtu ambaye hupambana, huhangaika, hujibidisha kuja na kiwango cha juu cha ubora. Andika sasa hiyo point. Mtu mwenye maono hupambana, hujibidiisha, hujihangaisha kuja na kiwango cha juu cha ubora kwenye kila eneo. Yaani maana yake nzuri ni kwamba mtu mwenye maono hawezi kutosheka na ubora alionao. Kila wakati hupambana kuhakikisha kwamba ubora wake unabadilika. Na eneo la ubora, maadamu Bwana Yesu hajarudi, hujalifikia bado. Na eneo la mwisho kabisa la ubora kwa mwamini ni pale atakapovaa mwili mpya. Amazing. Yaani mpaka kiwango cha mwisho cha ubora ni pale unavaa mwili mpya wa utukufu. Alafu cheki sasa, kiwango cha mwisho cha ubora ni pale unapotoka kwenye ardhi hapa kwenye nchi, alafu ukainuliwa ukamlaki Bwana mawinguni. Huo ndio ubora wa mwisho ambao utaufikia. Yaani ule ubora hata kani ya mvutano itakuwa haiwezi kushika tena. Highest level. Imagine tunakuwa na ubora endelevu. Angalia, tukitoka pale kumlaki Bwana mawinguni, tunaingia kwenye karamu ya mwanakondoo. Tukimaliza karamu ya mwanakondoo, tunakuja kutawala na Bwana Yesu miaka 1000. Bado ubora unafanyaje? Unaendelea. Tukimaliza miaka 1000, tunaingia kwenye umilele na umilele. Mtu mmoja alisema ni sifa za kichaa kufanya mambo kwa namna ile ile afu akitarajia matokeo tofauti. Andika hiyo point, ni sifa ya kichaa. Sio neno zuri sana, lakini linaweza likakuamsha nafsi yako. Ni sifa ya kichaa kufanya mambo kwa namna ile ile na kutarajia matokeo ya tofauti. Ni sifa ya kichaa kufanya mambo kwa namna ile ile afu anatarajia matokeo tofauti. Mtu yoyote mwenye picha na maono ndani yake. Kichaa ni mtu asiye na maono, ndio maana anaweza kutoka siku hiyo hana nguo. Haoni chochote, wameshamchezea, wamechukua uwezo wake wa kuona. Sasa unataka picha, unataka maono, lazima ubebe mimba fulani ndani yako. Alafu hiyo sasa itaanza kukusukuma na kukulazimisha kuja na aina fulani ya matokeo. Naombeni sasa niwaonyeshe kitu kimoja ambacho Mungu alinifundisha, nilishangaa sana. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Nikiwa niko kwenye gari, nakumbuka hiyo siku naelekea Dar es Salaam, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Nilibaki nimeshangaa peke yangu baada ya kusoma ule mstari.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kila mmoja, kila kutoa kuliko kwema. Nataka uzingatie maneno. Kila kutoa kuliko kwema. Alafu endelea. Na kila kitolewacho kilicho kamili ufanyaje? Hutoka juu. Kwa nani? Hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Alafu kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Nisomee Kiingereza, Apostle, kwa sauti. Every good gift, pause. Nitakusurprise. Every good gift, pause. Alafu and every perfect gift. Kwa hiyo manake Mungu anatoa good, alafu anatoa perfect. Ni wewe sasa, kwa sababu imesema kila kutoa kuliko kwema, manake if you need the good anaweza kukupa, lakini ukitaka kamili pia anaweza kukupa. Maanake baba yako, baba wa mianga, ana good na perfect. Unachagua, mimi niyo mhudumu wa injili ambaye niko kwenye good au kwenye perfect. Unachagua wewe, niwe kwenye good au kwenye perfect, kwa sababu every good gift and every perfect gift comes from above. Angesema hivi, anaanza kutoa good, ukijitahidi anatoa perfect. Imesema ukitaka good anakupa good. Atakayepambana kuwa na perfect atampa perfect. Kila kutoa kuliko kwema. Kwema ni ngazi ya kwanza. Kwema ni tofauti na kamilifu. Ndio maana kuna mapenzi ya Mungu yaliyo mema, si ni sawa? Na ya kupendeza, alafu na ukamilifu. Mungu anatoa mema, Mungu anatoa ya kupendeza, Mungu anatoa ukamilifu. Mtu mwenye maono hawezi kubaki na mema. Mtu mwenye maono hawezi kubaki na ya kupendeza, japo ni mazuri tu, hayana shida. Mtu mwenye maono hupambana kufika kwenye nini? Ukamilifu, highest level of excellence. Sasa nikawa nimekaa nikashangaa, nikasema hey, kumbe Mungu hutoa good alafu hutoa perfect. Amplified inasemaje? Anasema hivi, every good gift and every perfect. Tena kwenye perfect amesema free, large, full. Kwa maana yake good inaweza kuwa ni partial, ni ya katikati, ni ya kawaida, ni ndogo. Alafu is from above. Kumbe above kunaweza kukupa good, lakini above kunaweza kukupa full. Kumbe above kunaweza kukupa partial na above kunaweza kukupa full. Kuna mchungaji ambaye hapo alipo ameshamaliza, kapaki gari siku nyingi, na Mungu akasemaje? Nimekupa good. Kwa sababu hata ile good gift inatokea wapi? Juu. Huwezi kuwa mchungaji hivi bila good gift, utapewa tu good gift. Lakini kuna wengine ambao hatosheki na kanisa moja, unamwona piu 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 piu, na hilo moja linakuwa, maanake ni mtu ambaye anataka kwenda kwenye full. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye anapambana kwenda kwenye nini? Full. Unapambana kuhakikisha umefikia kwenye ubora wa mwisho. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31. Paulo anatoa ushauri wa ajabu sana, anasema hivi, hata nawaambia njia iliyo bora ya kwamba zitakeni karama zilizo bora zaidi. Desire the best gift. Wala hajashauri good gift, amesema desire the best gift. Kwa maana kila wakati tunapaswa kudesire the best. Nisikilizeni watendakazi, yaani fanya vitu vyote, lakini pia unizingatie kila wakati na kwenye kile unachokifanya. Desire the best, yaani taka kizuri zaidi, kwa sababu umegundua juu wanatoa vizuri zaidi. Kwa kumbe unaweza kuvitaka vizuri zaidi na ukapewa. Yaani hapo ulipo Elia unafanya vizuri, ila mbinguni kuna vizuri zaidi. Taka bora zaidi, vilivyo bora zaidi. Desire the best ministry. Sasa mimi nilikuwa najiambia hivyo nikiwa kwenye gari. Sema Father, I desire the best ministry. Nataka huduma iliyo bora zaidi. Nitawapa sababu. Ni kwa sababu Bwana Yesu pia amepokea huduma iliyo bora zaidi. Bwana Yesu amepokea huduma iliyo bora zaidi. Kwani mimi niwe na huduma ya kawaida? Rando robosika. Haya, nisikilize, niseme kitu kimoja kingine cha muhimu. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10. Ni siri nyingine hiyo Bwana Yesu alinipa. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10. Ni moja ya mistari iliwahi kunishangaza sana wakati naisoma mpaka ikanifurahisha. Haya, inasema hivi: lakini japo ile iliyo kamili, ile iliyo kwa sehemu itafanyaje? Itabatilika. Sasa angalia Kiingereza imetumia neno gani? Imetumia hili neno, that which is in part shall be done away. So imperfect must be done away. All imperfect must be done away. Iko hivi, vyote ambavyo sio kamili vinapaswa kubatilika, viondoe kwenye maisha yako. Andika sasa, vyote visivyo kamili, vyote visivyo bora viondoe kwenye maisha yako. All imperfect must be done away. Una kawongo, let it be done away. Una kitu fulani hakako sawa, let it be done away. Lazima vile visivyo bora vibatilike, kwa sababu ile iliyo kamili ikija, isiyo kamili inabatilika. Kwa maana imperfect must be done away. Alafu unaona pale kuna mmoja anaanza kusema nilipokuwa mtoto mchanga. Unaona alikuwa anasema kama mtoto mchanga. Unaongea kama mtoto mchanga. Wanadamu wote tuko sawa tu, hatuko sawa. Wewe ni uchanga unakusumbua. Imperfect hiyo inakusumbua. Kila mtu ana kaudhaifu chake. Hiyo ni imperfect. Na anakuambia Paulo lazima iondoke hiyo. Ukitaka ile ile kamili ije, hiyo lazima iondoke. Unaona mchungaji anachomoka na anaropoka kaneno mpaka unasemaje? Hii, hapo kuna changamoto. Mimi sio kana wachungaji. Anachomoka anaropoka ka kitu. Unajua pana imperfect nyingi. Na Mungu anasemaje? Ili ile kamili ije, isiyo kamili lazima ifanyaje? Iondoke. Hata kwenye maneno. Wewe unataka huduma kamili afu unaongea ongea ovyo ovyo tu. Paka nenda kila mahali, mdomoni imperfect lazima iondoke. Alo, huduma kamili ya Isaya ilikujaje? Kaa la moto lilipowekwa kwenye ulimi wake. Biblia inasemaje? Alipoweka lile kaa la moto kwenye ulimi wa Isaya, uovu wake ukaondolewa. Maanake imperfect ikafanyaje? Ikaondolewa. Angalia mtumishi wa Mungu. Hiyo ni Isaya sura 6, andika tu kwa ajili ya faida yako. Nenda kasome, nenda kasome. Hata kusoma ndio kuondoa imperfect hizo. Twende kwa mtu mwingine anaitwa Yoshua kuhani mkuu. Zekaria sura ya 3. Nimesema Isaya sura ya 6. Ukiwa mtendakazi uruhusiwi kumwambia jirani yako amesemaje. Yaani ukiwa mtendakazi kwa maana hali yako. Unapiga chabo. Alafu kesho upige chabo kwa mshirika, mchungaji mzima. Mchungaji wa zoni. Haya, Zekaria sura ya 3. Tunamuona mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yoshua kuhani mkuu. Alikuwa ni imperfect. Na shetani kakomaa. Tena shetani kakaa kwa eneo lake la mamlaka, kwa mkono wake wa kuume. Amekaa pale, anashindana naye. Kwa nini shetani anashindana na wewe kuhani mkuu? Ni kwa sababu pana vitu visivyo kamili. Pana uchafu bado upo. Someni Zekaria sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. It is very important. Inasemaje kwa sauti? Biblia inasemaje?
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye.
Na shetani amesimama sio mkono wa kushoto, wa kuume, sehemu ya kuamuru vitu. Kwa maana yake Yoshua alikuwa hawezi kuamuru vitu kwa sababu palikuwa na shida kule mbele. Na anashindana naye, yani anapambana naye. Kuhani mkuu na mstari wa pili.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana anakukemea ewe Shetani.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemea Shetani.
Naam, Bwana
Naye Bwana alichagua Yerusalemu akukemee. Endelea.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Maanake Yoshua alikuwa ni kinga kilichotolewa motoni, lakini shetani anapigana nacho. Shetani hana adabu, anaweza kupigana na kinga kilichotolewa wapi? Motoni. Endelea. Biblia inasemaje?
Basi Yoshua alikuwa amevaa mavazi na nguo chafu sana,
Umeona, Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, alafu
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Endelea mstari unaofuata.
Malaika akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye,
Imperfect must be done away. Mvueni nguo hizi zilizo na uchafu.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Maanake thamani nyingi ilikuja baada ya kichafu fanyaje? Eh? Ya thamani nyingi inakuja. Mavazi ya thamani nyingi yanakuja kama ukivua uongo. Kama ukivua katabia fulani, mavazi ya thamani nyingi yanakuja. Kwa maanake kama umevaa vazi unajua kwa mfano, let's say ili tupate picha nzuri, uvae lile shati la nyumbani lile la ajabu ajabu lile ambalo unalitumia kwenda kuoga, lile la kuspendi nyumbani lile. Lile wengine utakuta tembea limechanika hapa mgongoni. Ila, kwa sababu naamini sio ninyi. Kwa hilo la nyumbani hilo la kulalia, alafu kalivaa kwa ndani. Hapo nakuja Jumapili ibadani, alafu kapiga na ile zuri jipya. Alafu kaja umevaa yote mawili. Unajua watoto kuna wameshaanza kuruka akili. Yaani hawana shida na kile kipya ulichokivaa kwa juu, wana shida na kile kichafu cha wapi? Cha ndani. Kwa hiyo kumbe, ili uje na aina fulani ya utukufu na mamlaka, lazima imperfect iondolewe, perfect ikae. Kwa lazima lile chafu lifanyaje? Livuliwe, ulitupe, ili uvikwe mavazi mapya. Ukiwa mtu mwenye picha mbele yako, utadili na imperfect. Ndo kila tawi lizaalo, Mungu anasemaje? Mimi Mungu ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa lazima usafishwe. Wewe ni mtendakazi, lazima usafishwe ili uzidi kuzaa. Ni muhimu sana. Nilikuwa nimekaa na mwenzenu mmoja akaanza kuongea, anasema yani huyu hawa washirika hawa huyu kwanza sasa, yani hawa ndio wababishaji, sidhani kama atakuja. Ukiongea hivi kama mchungaji, unapanda mbegu kwa ulimwengu wa roho na unamtia nguvu awe mbabaishaji na unashangaa kwa nini haji. Sasa unaona kuna matokeo ya haji kwa sababu imperfect zimekaa pale. Iliyo kamili itakapokuja, basi isiyo kamili itafanyaje? Pambana basi ili ile kamili ifanyaje? Ije. Na ile kamili itakuja utakapokuwa na picha ndani yako. Wewe niambie kweli, kama huna maono, tutakuona unavyozidi kuwa mnyonge kila siku. Kitu pekee kinafanyaga watu wachangamke kwenye maisha ni maono. Mtu yote mwenye vision na mission ana uchangamfu ambao hauhitaji fedha, hauhitaji sifa za wanadamu. Yani ye upo, uchangamfu upo. Paulo amevuliwa nguo, pigwa fimbo, yuko uchi, lakini bado akionekana kwa Timotheo anaambiaje? Timotheo mwanangu, usione haya ushuhuda wa Yesu, wala usinionyee haya mimi mtumishi wake. Kwa maana yake ilifika level ambayo jamaa aliwahi kuvuliwa nguo mbele ya watu wake wa kiroho, inabidi arudi awaambiaje, msinione haya, this is the gospel of Jesus. Sasa jaribu kufikiria nini kitakuamsha kutokea pale, kikakupa nguvu ya kuhubiri na udhaifu huo. Anasema hivi, kama kuna mtu mdhaifu basi hawezi kunishinda. Mimi nimewahi kuwa mdhaifu zaidi ya yeye. Nini kilikuwa kinampa nguvu Paulo? Ni picha iliyoko ndani yake. Amen. Amen. Very important. Very important. Attain the highest level of quality. Attain. Fikia kiwango cha juu cha ubora. Mtu yeyote mwenye picha ndani yake atatafuta kuwa bora kwenye kila eneo. Utaongeza ujuzi. Wainjilisti mlioko hapa kanisani, wainjilisti wengi Tanzania wana ujasiri mwingi, lakini hawana ujuzi. Wanapasua.
Ni makatapila. Hivi na habari, katapila isipokuwa na mwelekeo mzuri inang'oa nyumba. Ni kweli inaharibu nyumba, inabomoa vibanda, si ni sawa eh? Yeah. Kwa hiyo wainjilisti wengi ni makatapila, hawana ujuzi ila wana ujasiri. Hawana ujuzi ila wana ujasiri. Hiyo ni changamoto kubwa. Aliyekuambia mwinjilisti hapaswi kuwa na ujuzi alikuloga. Mwinjilisti nilikuwa naongea na kijana wangu hapa, namwambia unataka kuwa mwinjilisti unapaswa kuwa mwalimu kwanza, alafu mbili mchungaji. Na nikampa ole wako nikusikia unasema mimi sio mchungaji. Hiyo siku utanjibu maswali hujawahi kuyajibu. Utakuja kunielezea unajifunza kwa nani? Kwa sababu Paulo alikuwa mchungaji, askofu, mtume, nabii, mwalimu. Bwana Yesu alikuwa mwinjilisti, si sawa? Nabii, mtume. Yesu tu hakuwa askofu. Yesu hakuwa askofu, lakini alikuwa yote hayo. Haya unajifunza kwangu, nafanya yote. Kwa hiyo sikuja kuniambia kwamba mimi ni mwinjilisti. Mimi najua kuleta mavuno, mtajua nyinyi mnaokaa nayo. Hapana. Sawa Mama Dina? Mimi naweza kuleta mavuno, nyinyi mnaokaa nayo sijui. Lazima ujifunze unapoleta mavuno. Kwa mfano, watu wanaovuna haya nani hizi ni nafaka. Issue sio kuvuna, si ni sawa? Issue ujue ukizivuna uziweke wapi. It's true. Ukivuna uweke wapi? Ndio maana kuna ile mifuko mnahitaji siku hizi ambayo haiingizi wadudu wa kupekecha. Inahitaji mifuko njaa. All right, okay. Kuna mifuko fulani ambayo ukiweka nafaka haipekechwi kabisa, haiharibiwi. Sasa angalia, huyo ni mkulima amejua kupanda mbegu. Nisikizeni hapa. Alipopanda mbegu akaivuna. Alipoivuna ili isiharibiwe na akakosa chakula miezi kadhaa mbele, anajua namna ya kuitunza. Kwa lazima ili uwe mwinjilisti mvuna nafsi mzuri, lazima ujue kuleta matunda, ujue uyahifadhi kwa namna gani. Hata anayenunuaga nyama sokoni kama ni kilo 10, anajua namna ya kuiweka kwenye fridge ili aitumie wiki nzima. Si ni sawa jamani? Kwa lazima tunapoleta watu pia lazima ujue namna ya kufanya. Ndio maana kuongeza ubora ni kwa muhimu, kwa sababu itahusisha skills, ubora, itahusisha mpaka na language, lugha. Huwezi kuwa mchungaji mzuri kama sio mwanadiplomasia mzuri. Mchungaji lazima ajue namna ya kuelewana na watu. Mchungaji lazima awe na lugha ya kueleweka kwa watu. Mchungaji lazima awe na expression inayomvuta mtu. You have to be friendly. Sure. Mchungaji lazima awe na mbinu nyingi sana za kuhusiana na watu. Imagine mchungaji kama unanuna, utachunga miaka mingapi? Kwa sababu kununa kwa mchungaji kutakuua. Moja ya watu ambao ni professional kutengeneza matatizo ni washirika. Kwa atatengeneza hili, atatengeneza hili, atatengeneza hili. Kwa utanuna kwa watu wangapi? Lazima ujue namna ya ku communicate na watu. Lazima ujue namna ya kuhusiana na watu. Haukuzi ujuzi, utakuwa unaona huna matokeo. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Mchungaji lazima uwe na uelewa fulani na lugha fulani hata kwa wale ambao ni wako chini. Ni muhimu. Lazima ukuze uwezo kwa viongozi wa zone. Umeona mtu akopo kwenye ibada ya zone iliyopita, hiyo siku ndo umemwona amekuja, unasemaje huyu hanifahamu. Huyu hanifahamu huyu. Unakuwa unahubiri kumbe unajipamp. Unamtengenezea bomu. Unajua kuna watu wengine wanajifanya warembo. Huyo kama ni binti mrembo mrembo mzuri, ila kama sura yake haijakaa vizuri, watu wengine walivyo ndo matokeo yao yalivyo. Kuna watu wengine wanakuja kwenye zoni kama kinyonga, ngwa ngwa ngwa, hapo unamsema aliyechelewa. Sasa huwezi kuwa kiongozi kama unayumbishwa na mambo ya kijinga kama hayo.
Huwezi kuwa kiongozi, na watakuchosha watu, na watu wanajua kulipiza visasi. Wakikujua na hiyo tabia ndio wanakuwa nakutafuta kwenye hizo engo. Unajua wanadamu wanapenda kukwazike. And then they see your true color. Wanaanza kuona tabia zako halisi. Kuna wengine watakudharau kabisa. Ni baraka sana kudharauliwa. Wewe nani usidharauliwe? Mimi niliwahi kudharauliwa. Bwana Yesu alidharauliwa, Yusufu alidharauliwa, Musa alidharauliwa. Sasa wewe ni nani usidharauliwe? You become. Unatafuta ubora wa juu. Unakuwa calm. Niliwahi kuingia kwenye ibada kanisa fulani la Kipentekoste miaka kadhaa ya nyuma. Shemasi anapokea watu. Sasa unajua kuna watu ambao wanapendaga wakae tu nyuma bila sababu. Sasa shemasi anapambana awapange sawasawa na utaratibu waliopewa na kanisa. Yule ndugu akamwambia, sasa tusogee hapo mbele. Sio kila mtu anakuja kanisani na mudi zake. Unaona kuna mwingine amegomana na mke wake, anatafuta mtu huyu mmoja apunguze ambacho alikuwa nacho ndani. Hasa huyu kijana naona they are very indifferent. Hawako sawa. Yaani hata wako hai hai sana. Yule shemasi alikuwa ni mbaba, mtu mzima kidogo. I say aligombana nao mpaka akajisikia vibaya, akazira kazi, akaondoka, tukumwona tena. Aligombana nao mpaka tulijisikia vibaya. Tukamwomba tukasema, achana nao, wewe si mtumishi wa Mungu, achana nao wao. Na wao akajisikia vizuri anavogomba. Ndio maana lazima wa attain excellence ya juu, kwa sababu watu ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo watu. Utamwambia kaa hapa, utamwekea kiti hapa, alafu anakichukua. Utamwekea begi lake tena kwa heshima, karibu mtumishi wa Mungu, anachukua mtumishi anakaa sehemu nyingine. Anakaa sehemu nyingine. Attain the highest level of excellence. Nenda kwenye ubora wa juu wa kimazungumzo. Unavyoongea na watu kwenye simu, nenda kwenye ubora wa juu kwenye kila eneo la maisha yako, kwenye kila engo ya maisha yako. Vijana wangu, kama una tabia ya kulala kwenye godoro, kwenye shuka ambalo halijafuliwa wiki mbili, ndivyo huduma yako itakavyokuwa. Wala sihitaji kutabiria. Kuna ka roughness point katakuwepo na wewe tu kwenye huduma. Kwa sababu kama huwezi, nawaambia ukweli wa moyo wangu, nisikilizeni, kama vest iko karibu na bafu na unaikanyaga hivi unaingia, maanake kesho unaweza kumkanyaga mshirika mchanga hivi hivi. Hivyo vitu viko applied. Huwezi kupangilia vitu vya kawaida kwenye maisha yako ya kwamba kitabu hiki kitakaa pale, nguo hii itakaa pale, hii ni chafu inapaswa kufuliwa. Kesho huwezi kuiendesha huduma. Huduma ni kitu kikubwa, kina ukiroho na ukimwili na kina utaratibu. Yaani huduma ina spirituality, inatumia mentality na ina vitu physical. Yaani pale ukiingia ofisini kwangu, hata kila kitu kinakupa language. Fika kwenye kiwango cha juu kwenye utatuzi wa matatizo. Ubora wako kwenye eneo la kutatua matatizo umefikia wapi? Yes, lazima tujue dispute settlement, namna ya kutatua kesi za watu umefikia wapi? Kwa sababu kesho lazima mtakuwa wachungaji, tena wachungaji viongozi wa makanisa husika. Kiwango cha kutatua matatizo kimefikia wapi? Yes, kuna kesi ambazo unajua kuna watu ambao mnapaswa kujua, mnapaswa kwanza kukatakata maneno kwenye level ya chini. Yaani kabla hata hajaja kwa nani, hajaja kwa mzee wa kanisa, kwa katibu mkuu na kwa viongozi wengine walioko hapa kanisani, unaweza kukata maneno madogo madogo yakaisha. Kiwango chako kimefikia wapi? Kwenye zoni yako pana changamoto fulani. Je, kuna haja tutamtafuta baba tuone hili jambo anasemaje? Kuna haja gani? Lazima uanze kupima hizo haja. Ipo? Kama haipo, maliza pale. Mtu anakuambia kwamba najisikia changamoto hii na hii na hii si ni changamoto ya kiroho, nafikiri tuongee na baba. For what? Ndio kusababisha foleni ambazo hazina sababu Jumapili. Hizi tunapaswa kuziondoa kadiri tuwezavyo. Inapaswa kufika level ambayo ibada ikisha watu wanaenda wapi? Nyumbani. Mimi nawaambia ukweli, tukifika pale naweza kutoka hapa ibadani nikaondoka nikaenda kanisa jingine. Ni uhuru huo. So nakaa na watu mpaka kona na hapa watu hawajaanza kuja. Imagine unakaa na watu 50. Unafikiri ni sifa hizo? Huo ni ujinga.
Mimi waga sipimi kwamba hizo ni sifa. Mtu umekalishwa na watu hapo masaa 3, wakati pana watu unawekeaga roho yako kila siku, unatoa sehemu ya roho yako unawapa, unakaa nao masaa. Unajua nini maana mimi kufundisha masaa kwako? Maana yake natoa sehemu ya roho yangu naiweka juu yako, inakuwa ni mshangao wa ajabu sana usipofanya kile ambacho mimi ningekifanya au mimi ambacho nakifanya. Shida ya wengi mnakuwa na kitu fulani, utakuta mtu ana kitu cha utakuta mwingine anakuza tatizo. Kuna jambo hili liko hivi na hivi na hivi, nakwambia. Ukiona mtu anasema nakwambia, ujue ni umbea, ni problem maker, no, so solution giver. Problem maker, nakwambia. Yaani kumbe nao umeliona. Haya ndo maneno ya watu wa Mbeya sasa. Kumbe nao umeliona, ndivyo alivyo. Bora tumepatikana wawili. Nilifikiri niko peke yangu. Umbea. Watu ambao wana mentality kubwa waongeage hivyo. Mtu akiongea kitu anasemaje? Okay. Sawa, hamna shida. Nafikiri jambo lina majibu yake tu, hamna shida. Tulifanyie hivi na hivi na hivi na hivi. Ukianza kuona unakata maneno kule ndani kwa ndani, chini kwa chini, you are a good leader. Na Mungu akikuona, kesho utashangaa unapewa nafasi ya heshima mbele za watu, kwa sababu Mungu amekuona kule mahali pa siri. Ni mtu genuine. Ni muhimu sana ubora wa level ya juu. Kwa hiyo utatoa matatizo, lakini na hata hapa kanisani kuna watu ambao mna kiroho kizuri, ila huna uwezo wa kukaa na vitu na mambo mengine, lazima ukuze uwezo. Huwezi kuwa kiongozi mzuri kama utunzi siri za watu. Nafikiri ni kazoezi kagumu ambacho nilikahendo baada ya kuingia kwenye uongozi, kwa sababu na mimi sikuwa na hiyo tabia. Nilijikuta umemwambia mtu tu kitu mpaka kuanza kukagua mambo, ili naweza kumwambia mtu ili ajifunze. Kwa nimekwambia kitu ujue ni ili ujifunze. Ila kuna vitu vya watu navisikilizaga mle ndani vinabaki kwangu na mke wangu. Mungu atukuzwe ya kwamba alinipa mke sio mwongeaji. Yeah. Ana rafiki mmoja tu ambaye ni mimi. Huyu mkahama. Kwa hiyo ikitoka pale nilimweka Mama Getu, nikamweka Kagashani, nikamweka Naima Mbinda. Ukiwaona watu na katabia kama cha upole upole, ukimya ukimya, si ni sawa eh? Waga wanaweza. Mpe sanguine mpaka roho wa Bwana, roho wa hekima na maarifa, roho wa shauri na uweza mfunike sanguine. Yaani sanguine mkikaa tu akijisikia kufurahi anamwaga mate yote. Anamwaga yani kila kitu nakitoa. Hiyo ni sanguine. Latin ya si phlegmatic wanakuwa na kitu fulani hivi cha utulivu. Ila niwaambie ukweli, mtu akishakuwa na Roho Mtakatifu hakuna cha phlegmatic, hakuna cha sanguine. Mtu akijaa Roho Mtakatifu anaweza kuwa sanguine muda wote kwa ajili ya kumletea Yesu watu. Anaweza kuwa pragmatic kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Unapaswa kuwa bora, achana na zile excuse. Mimi ni sanguine, yani mimi siwezagi kujizuia. Sasa kuna kitu nakikosa, lazima uattain ubora wa juu. Paulo anasemaje? Kwa washeria nilikuwa kama mtu wa sheria niwapate, si ni sawa? Nikawa vyote kwa wote kwa namna zote ili niwapate wote ikiwezekana. Yaani kwa kifupi ni kwamba unapaswa kukaa na kila aina ya mtu. Muhuni unakaa naye, mpole unakaa naye, mlokole piwa, mnaangalia usoni. Sasa wewe ukianza kuwakataa hao, lazima ujue kukaa na washirika wanaokuchukia, wanaokupenda, wajanja kwa wastaarabu, watulivu kwa wasio watulivu. Lazima uwe master wa kucheza na hizo kete. Kesho ndo watu watasemaje, fulani, fulani ni mtu wa kuaminiwa sana, tunamfahamu. Kwa sababu anajua katika uhuni wake ulikaa naye na akawa mtu wa maana. Kuza ubora wako, sawa jamani? Bora wa kuhusiana na watu, bora wa kutatua matatizo, ubora wa kuzungumza. Kiangalie Kiswahili chako bado kinakusukuma ndani, pambana na traces za Kisukuma. All imperfect must be done away.
Ijumaa pili. Unahitaji Ijumaa. Hivyo uko sawa kweli? Ibada. Hapo tunaota kuna bonke. Eh? Hiyo haiko sawa. Kuna mwanangu mmoja hapa huyu. Allen bwana, mimi ananifurahisha sana. Allen. Tuko hapo tunahubiri hapo nani hapo Rumambo. Allen akasema kwa mfano tafsiri fulani nataka kusema amplified. Nikapata kama hivi. We, acha masuala ya Kiingereza. Nikamwambia kwa China. Alafu eti akasemaje? Okay. Allen alipoona na siku moja nimeshuka na Allen, nashuka naenda polisi. Mimi nimemaliza kufundisha. Akaanza kuniambia, unajua baba, ule mstari nilisoma tafsiri fulani nikagundua hivi na hivi. Nikasema Mungu wangu. Kwa Allen anasoma Amplified, anasoma The Passion Translation, anasoma. This is a really following. Huu ndio ufuasi na upenda. Ndio ufuasi wenyewe. Umesha elimu gani? Form 4. Kiingereza anakisoma vizuri sasa hivi na anaisoma Biblia kwa tafsiri mbalimbali. Unatumia tafsiri gani? Biblia gani? Ngoja nikuonyeshe. Imperfect must be done away. Hii hapa. Ndio. Angalia New Testament ukisema labda Wagalatia sura 4 mstari wa 19. Unaona? Unaona hapa pana tafsiri kadhaa za Biblia. Sawa? Unaona Elia? Hapa kuna Amplified, King James, Message Translation, NIV, NLT, New King James, hivyo. Kwa nabonyeza hapa, naangalia inasemaje. Alright, nabonyeza hapa. Hivyo. Ndio. Mimi napenda hivyo vitu. Kesho ukimpa mtu madhabahu afundishe, yani anakuwa exactly ni kama wewe. Ni kama vile unavyoongeaga. So na unakuja kupewa nafasi kesho, unaanza kuwakomalia watu. Sema akawa botini, akawa botini. Sasa kuna kitu cha kuambia watu warudie kweli. Ah, no way. Mithali sura 22 mstari wa 29. Mithali 22 mstari wa 29. Attain the highest level of excellence. Mithali sura ya 22. Apostle atanisaidia kufungua, nisaidie kufungua Amplified. 22:29 inasema hivi: je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wakuu, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Nyie mnafikiri hawa akina aposto wali sijui nini kilitokea cha kimungu cha ajabu ndo wakaja kaa hapa? Hakuna kitu. Kesho kiona, yani itakushangaza hivi. Ndio haya mambo yanatokea kwenye macho yetu hivi. Unamwona, utashangaa tu Allen amekaa hapa, amekaa kwenye kiti hiki hivi, na maisha ni ya ajabu sana. Unafika hiyo point unasemaje, ni kweli amestahili. Na wewe unasema japo mlikuwa wote, unasema ah, ni kweli kabisa. Very bad. Ndivyo walivyofanya hawa, wala hapakuwa na jambo la ajabu. Ni namna ya kuchukua mambo kwa namna serious. Inasemaje Kiingereza? Do you see a man diligent and skillful in his business? Ametumia neno mwenye bidii na ujuzi katika kazi zake. Mtu huyo hatakuwa katikati ya watu wadogo. Utamwona anatembea na watu wakuu. Nikagundua ukiona watu wanakukataa kwenye maisha, hakuna uchawi katikati. Hata kulogwa ni level ya juu ya kutokutembea kwenye ubora. Hata kulogwa. Niangalieni usoni. Hakuna mtu aliumbwa akukatae hapa duniani. Kuna kitu hakijatokea kwako bado. Siku kikichipuka utagundua hakuna mtu anayekukataa. Siku moja mliona ile video, Magufuli aliingia kwenye ndege. Alivyoingia kwenye ndege, unaona watu walikuwa wanashangilia.
Ndio mheshimiwa ameingia tu kukagua ndege Magufuli, ila kila mtu anaruka. Mtu asipokuja na ubora watu watakudharau, ila haukukusudiwa kudharauliwa na yeyote. Ukija na kitu fulani hakuna mtu atakukaa. Utakuwa wa kawaida kwa sababu hujazaa kitu. Ukianza kupush ukaleta aina fulani ya ubora, hakuna mtu atakukataa kwenye haya maisha. Hakuna. Mimi nimesha prove hakuna mtu atakukataa kwenye haya maisha. Watu wataanza kukupa sadaka ya shilingi 2,000. Ukikuza ubora wataenda 5,000. Hakuna muujiza kwenye haya maisha. Ukikuza ubora watakuja kwenye 10,000. Ukikuza ubora watafika kwenye laki. Ukikuza ubora mtu anajisikia huru. Hivyo na habari, wachungaji wengi wanawashirika wanatoa kama milioni ya fedha, ila hawajawahi kutoa kwenye kwao. Wanatoka kwa wachungaji wengine. Kwa sababu akiangalia hivi, namna mchungaji wangu haendani na milioni 1. Mchungaji wangu haendani na milioni 1. Na wafundishaga mambo yazingatie sana. Usio kasema watu hawanisikilizi. No, kila mtu alikusudiwa kusikilizwa, ila mpaka aje na kitu fulani serious. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninaomba neema. Sema kwa imani. Sema kwa imani. Pandisha viwango vyako vya ubora. Sasa naomba nimalizie, niliahidi ya kwamba nitakuwa sifiki saa 3. Nitamalizia mistari kadhaa. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Tusome wote kwa sauti. Biblia inasemaje? Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Fikia kiwango cha juu cha ubora. Nenda mbele yangu, fikia kiwango cha juu cha ubora. Sasa niwaambie, niwape surprise. Sura 18 mstari wa kwanza. 18 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje kwa sauti? 17 ilisema Bwana akamtokea, si ni sawa? Na 18 si ni sawa? Kwa hiyo zote Bwana alimtokea. Hii Bwana akamtokea akamwambia hivi, Ibrahim, kuna matokeo utayapata. Huwezi kuwa baba mataifa na ukawa tu wa kawaida kawaida. Unakuwa baba mataifa baada ya kuattain the highest level of excellence. Kwa hiyo kabla ya kupewa iko cheo cha ubaba wa mataifa, Mungu alimtaka awe bora. Nenda ukawe mkamilifu. Akamtokea kwenye sura 17 mstari wa kwanza, anamtokea sura 18 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Aha. Kwa kifupi chake ni kwamba ahadi ya Mungu inakuja kwenye nyumba ya Ibrahim, si ni sawa? Kwa hiyo ili ahadi ya Mungu itimie, lazima ufikie kwenye kiwango cha juu cha nini? Sema ubora kwa sauti. Oho. Ahadi ya Mungu haiwezi kutimia hivi hivi, lazima uje na kiwango cha juu cha ubora. Usanii umeacha, uvivuvivu umeacha, kitu fulani umeacha. Unapoona mtu anafanyia trimming hiyo, pruning, anasafishwa, anawekwa sawa, ndo anaanza kuja na kiwango cha juu kabisa cha ubora. Maneno ambayo hayawezi kunitoka maisha yangu yote ni maneno aliyowahi kusema Pastor Benny Hinn. Waliwahi kusema maneno tofauti tofauti. Kwa mfano, Kathryn Kuhlman alikuwa anapenda kusema, Father, kill me, kill me Lord. Kila akienda kuomba anamwomba Mungu amuue. Umesikia maombi kama haya? Yaani wewe ukienda mbele za Mungu unaanza kuomba, Baba, hivi na hivi, hivi na hivi, Baba kuza hiki, Baba nipandishe hapa. Yeye anasemaje? Baba niue, niue, mimi Catherine nisionekane, niue, nife, nisionekane mimi, asionekane Catherine wa hasira, asionekane wa uchungu, niue Bwana, asionekane asiyesamehe, niue, aonekane mwenye uwezo wa kusamehe, aonekane Kristo sio mimi. Ndo analia yani. Pastor Benny Hinn anasemaga, Father, melt me, mold me, use me. Yani niyeyushe, wewe si mfinyanzi, niyeyushe, alafu anza kunitengeneza upya, alafu nitumie, tengeneza chombo kinachofaa.
Mzee Adeboye anasemaga Father mercy, have mercy. Yaani mtu anaomba masaa mawili anasema Baba rehema zako, rehema zako. Kwa sababu gani? Biblia inasema rehema zako ni njema kuliko uhai. Maana rehema za Mungu ndio ubora wa level ya juu wa Mungu. Mungu akatangaza Bwana, Bwana ni mwingi wa rehema. Umekusoma mstari? Mungu akatoka huo mstari, Mungu akajitangazia mwenyewe. Yaani Mungu hakutaka mtu amtangazie. Mungu mwenyewe akaanza kutangaza Bwana, Bwana mwingi wa rehema. Wewe unajiuliza maswali, huyu ndugu ananena kwa lugha kiasi hichi na anampigaje mwenzake ngumi? Kuna kiwango cha kuomba akiruhusu hata kurusha mkono. Kwa maana utakuta ni mtu yuko ndani panachemka, nikionana naye liko saya, liko saya. Baba zetu walikuwa wanasema baba niue, niue baba. Eh? Lazima tujihoji, si ni sawa eh? Lazima tujihoji, lazima uwe na ubora. Karabasofrahila. So ahadi inatimia kwenye Mwanzo sura 18 baada ya Mungu kumwambia hivi, nenda uwe mkamilifu aisee. Kuna ahadi fulani hazijagi kwa ukamilifu usipokuwa bora. Amen, communicate. Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. Yaani hapa nataka kila mmoja ambaye ni single nifungishe ndoa moja standard. Unaoa vizuri moja. Yaani hapo ndo mwelewe kila anayemfundisha hapa ile kitabu. Unaoa vizuri, unakuwa na familia nzuri, unakuwa na huduma nzuri. Sema amen. Hakuna kuleta matokeo ya mchongo hapo. Yoshua sura ngapi? 21 mstari wa 45. Inasemaje Biblia yako? Mstari wa 45. Alikuanguka neno lolote kwa habari yoyote ya jambo lolote ambalo lilikuwa ni jema ambalo Bwana aliwaahidi Israeli. Biblia inasema yote alitimia, all came to pass. Kufikia ule ubora wa juu ni ahadi zote kutimia. All came to pass. Haikuanguka ahadi hata moja. Huo ndio ubora wa level ya juu. Ahadi ya afya haikuanguka. Ahadi ya ndoa haikuanguka. Huduma kubwa haikuanguka. All came to pass. Karabashanda. Nina wanaume watakaofundisha makongamano ya wanaume. Nina watu ambao si tu washika mic, ni watu watakao kuwa ni wisdom giver, solution bringer. Ni watu wa hekima, watoa majawabu. Kalusa vila hande kusa vila mandara pakosa. Mungu aanze kuleta ubora kwenye maisha yako kwenye kila eneo. Ubora kwenye kutunza muda, ubora kwenye kusoma na kuandika, ubora kwenye mpangilio wa mambo yako, ubora kwenye kila eneo, ubora wa maandalizi, ubora kwenye kuongea, ubora kwenye lugha, ubora kwenye kuvaa, ubora kwenye tabia, ubora kwenye mwenendo, ubora kwenye kutatua matatizo. Maya salibahande shilia supahande rebasota laga na makatarabagoda. Msiwe wavivu, mkawe wafuasi wa wale waliorithi ahadi kwa uvumilivu na kwa imani. Manderebakosarabasai. Mungu hata kuwepo katikati yetu ambaye kesho hatakuwa na matokeo, ambaye kesho atakuwa na laumu, anazungumza vitu visivyofaa. Kama ulivyonipa ndivyo ambavyo Mungu utawalinda. Yesu alimwambia Baba ya kwamba wale walionipa uliwalinda, wala hakupotea hata mmoja, isipokuwa yule aliyekuwa amekusudiwa hayo. Mungu, na mimi naomba hao walionipa mlinde mmoja mmoja, wala asiondoke hata mmoja, asianguke hata mmoja, asipungue hata mmoja, asirudi nyuma hata mmoja. Kila mmoja aanze kupanda kwenda kwenye ubora wa kiwango cha juu wa wito ambao Mungu ameweka ndani yake, katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Baraka ya Mungu iko juu yako. Baraka ya ubora iko juu yako. ABC ni huduma ya ubora, ubora ni sehemu yako. ABC ni madhabahu ya ubora, ubora ni sehemu yako. Ubora kwenye neno ni sehemu yako. Ubora kwenye ufunuo wa neno ni sehemu yako. Ubora kwenye kufundisha ni sehemu yako. Ubora kwenye uandishi ni sehemu yako. Sema napokea ubora. Mara ya pili kwa sauti.
Mara tatu kwa sauti, mara nne kwa sauti, mara tano kwa sauti, mara sita kwa sauti. Namba ya ukamilifu. Yes. Piga Yesu makofi mengi.